The City Church TV with the gospel to the end, revealing Christ to all through the gospel. For it is the power of God unto salvation. Listen and live the gospel of Christ.
We are coming to you from the City of Marvelous Light, the residence of the righteous, the place to be. It's an honor having you this morning that we may be able to share the works of God together, and your life shall be built up in the name of Jesus. Karibuni sana, karibuni sana. So we do an extension of what we've been sharing. Remember, we have been seeing something in the book of Luke chapter 15. How the son, the elder son, had a concept and a mindset that he is the one who is serving the Father genuinely and from the heart and without reserving anything. But he never took time to train himself the heart of the Father, not even after spending so many years together with the Father. And that is why we elaborated when we said it's not important for us to be together with the Father if it is taking a lot of time for us to teach ourselves the heart of the Father. The heart of the Father is so precious. Let us not just be around the Father, but let us go into details and discover and learn and inquire the precise heart of the Father, so that we may ensure that the kind of the heart the Father has, it is the kind of the heart also that is flowing with us. Amen. Glory be to God. Also, we say that the Son thought that he was the one who was best. He was the one who was there for the Father. And he was saying he has never broken even one of the commandments. Yes, he spoke much, he spoke well of himself. You know, for me, for this many years have I served you, I've never broken even one of your commandments. That is the statement that the Son had. But that, as much as that is important, the most important thing is whether the Son is teaching himself the heart of the Father. Praise be to the name of the Lord. There are so many people in the scriptures. There are so many people in the scriptures who stayed and served in the different capacities, yet they never learned the heart of their master. We have an example of so many people. We can speak of the wife of David, the daughter of King Saul, Michal. She was married to David, but she never lived like the wife of David. She lived like who? The daughter of Saul. Do you understand? She was married to David, but she existed to live and to reveal the characters of the daughter of Saul. That is why there was a great distinction. They could not marry together. Even though they were married physically, but spiritually or heartily, they were not together. Are you understanding what I'm saying? And this reveals how it is possible for us to live in the church of God, not considering the heart of God very precious. Not even taking time to study the heart of God. Let me read this portion of scripture here. Luke chapter 15, verse 25, from 25 to 30. Now his elder son was in the field, and as he came and drew nigh to the house, he heard music and dancing, and he called one of the servants, and he asked what these things meant. And he said unto him, Thy brother is come, and thy father hath killed the fattened calf, because he hath received him safe and sound. And he was angry, and he would not go in. Therefore came his father out and entreated him. And he answering said to the father, Lord, these many years do I serve thee, neither transgressed I at any time thy commandment, and yet thou never gavest me a kid that I might make merry with my friends. But as soon as thy son was come, which hath devoured thy living with harlots, thou Killed for him the fatted calf. And he said to him, Son, thou art me ever with me, and all that I have is mine. So we are able to see this son lived many years closer to the father, but he never took time to learn the heart of the father. Siri ni jambo la ajabu. Umekaa karibu na mtu na unafikiria wewe ni mzuri na ni rafiki wake wa dhati, kumbe hata peji ya kwanza, hata cover ya kwanza ya moyo wake haujaijua. Kwa sababu angekuwa amekaa karibu na baba na akajifundisha moyo wa baba. Kujifundisha moyo wa baba ni kumaanisha aje? Akane moyo wake, akubaliane na moyo wa nani? Wa baba. Akatae mtazamo wake, akubaliane mtazamo wa nani? Wa baba. So kinachofurahisha baba kinapaswa kufanya nini? Are we together? Kinachokasirisha baba kinapaswa kufanya nini? But why is the man angry whereas the father is up? The father was excited to see his son come home, but the brother was bitter and angry. It reveals, even though they lived together, they had different hearts. Mioyo yao ndani ilikuwa tofauti. And that is why we say, in the heart of the father, in the heart of the heart of the father, he was not counting the wrongs of the younger son. He had no diary where he wrote the wrongdoings of his younger son. But the elder brother in the diary where he recorded all the wrongdoing of his brother. That is why when the brother came, the son was not able to understand how the father can kill the fattened calf for this kind of a man. Why? He had a record. And that is why when he stood before the father, he is reminding the father, for many years have I served you, have not transgressed one of your commandments. But this son of yours has spoiled everything. He has taken all everything that belongs to you. He has devoured it with riotous living, with the prostitutes. Alikuwa ameandika makosa ya ndugu yake yo. So tukasema moyo wa kuandika makosa. Kama baba aandike makosa, wewe unaandika ya nini? Uliza mwenzako, kama baba hahesabii watu makosa, wewe unawahesabia ya nini? Unajua hiyo ni kutojifundisha moyo wa baba. Kwa sababu kijana anapaswa ashangae, ndugu yangu alipotea na akaenda akatumia vitu mbaya, lakini mbona baba akamchinjia? Na tukasema hata kama mwana hana kitu ya kuchinjia ndugu yake, si hata anaweza mkimbilia ampe haki. Haki ni ya kukosa kweli? Bwana asifiwe sana. Lakini inadhihirisha kwamba huyu kijana aliishi karibu na baba, lakini hakujifundisha moyo wa baba. Let me show you another man in the book of 2 Samuel chapter 3. Let me brief you about what I'm about to share. There was a time that the Israelites were divided into two kingdoms. Kwa CRE tulisoma the northern and the southern, si ndio? Wale tulifanya CRE. Mmoja wakatawaliwa na kijana wa Sauli, Ishbosheth. Wengine wakatawaliwa na Daudi. Are we together? Na lakini moyo wa Mungu haukuwa hizi kabila mbili za Israeli zikae zimegawanyika. Alitamani waje pamoja na wawe familia moja.
Na ili ombi la Mungu ama moyo wa Mungu ukadhihirika. Let's start reading from verse 8. Chapter 3 of 2 Samuel, chapter 8, chapter 3, verse 8. Let's start from verse 7 for better understanding. And Saul and her concubine. Mfalme Sauli alikuwa na kachungwa, whose name was Rizpah, the daughter of Aiah. And Ishbosheth, this is now the son who inherited the kingdom of his father, said to Abner, "Wherefore hast thou gone in to my father's concubine?" Abner was the in charge of the armies of Israel kwa familia ya Sauli. Ama wakati tumesema wamegawanyika, wale wanaotawaliwa na Ishbosheth kijana wa Sauli, the captain of the army is, simue watu wa kuelewa, Abner. Abner ni amri jeshi wa jeshi linaloongozwa na kijana wa Sauli ambaye anaitwa Ishbosheth. Are we together? Na sasa kwa sababu Sauli alikufa, ni kama huyu mke wa Sauli anaitwa Rispa. Ni kama alikuwa anavutia Abner, na Abner akaanzia kuchekacheka naye, na hiyo mambo ikafikia kijana wa Sauli kwamba your father's concubine, amri jeshi wako, ni kama kuna vyenye tunawaona. So akamuita akamuuliza, ni nini hii nasikia? Yeah? Ni kama umeanzia kukaa na bibi ya babangu. Verse 8, then was Abner very wroth for the words of Ishbosheth. Maybe it was not true. Si ndio? Labda ilikuwa tu muhai. Si ndio? Hii kitu ilimuuma. Then Abner was very wroth for the words of Ishbosheth and said, Am I a dog head? Am I a dog's head, which against Judah do shew kindness this day unto the house of Saul thy father, to his brethren and to his friends, and to have not delivered thee into the hands of David, that thou chargest me today with a fault concerning this woman? Let's keep continuing. So God do to Abner, and more also, except as the Lord hath sworn to David, even so I do to him, to translate the kingdom from the house of Saul, and to set up the throne of David over Israel and over Judah from Dan even to Beersheba. What is Abner saying? What did God swear? To translate the kingdom from the house of Saul and to set up the throne of David over Israel, over Judah, from Dan even to. So this was initially the heart of God. God wanted the Israelites from Dan to Beersheba to be together and David to be their king. But they were separated. So hii issue ameulizwa imemkasirisha, anasema nitayafanya mapenzi ya Bwana, kwa sababu mapenzi ya Bwana si sehemu moja Israeli itawaliwe na Sauli, nyingine itawaliwe na Daudi. Ni tulete wote pamoja, watawaliwe na Daudi. Huo ndio moyo wa Mungu na huo ndio nitakaofanya. Let's go on. And he could not answer Abner a word again because he feared him. And Abner sent a messenger to David on his behalf, saying, Whose is the land? Whose is the land? Saying also, Make thy league with me, and behold, thy heart shall be with me to bring about all Israel unto thee. And he said, Well, I will make a league with thee, but one thing I require of thee, that this thou shalt not see my face, except thou first bring Michal, Saul's daughter, when thou comest to see me. Keep on going. And David sent messenger to Ishbosheth, the son of Saul, saying, Deliver me my wife Michal, which I espoused to me for an hundred foreskin of Philistines. And Ishbosheth sent and took her from husband, even from Paltiel, the son of Laish. And the husband went with her along, weeping behind her to Bahurim. Then said Abner unto him, Go, return. And he returned. Keep on going. And Abner had communication with the elders of Israel, saying, We sought for David in times past to be king over you.
Now then do it, for the Lord hath spoken of David, saying, by the hand of my servant David, I will save my people Israel out of the hand of the Philistines and out of the hands of all their enemies. And Abner also spoke in the ears of Benjamin, and Abner went also to speak in the ears of David in Hebron. And all that seemed good to Israel, and that seemed good to the whole house of Benjamin. Keep on going. And Abner, so Abner came to David to Hebron, and 20 men with him. And David made Abner and the men that were with him a feast. I want you to underline this in your heart. Was David happy with Abner? Yes? Mnafuata ama mmepotea? Mtu amekuandalia karamu, amekuasika na wewe amefurahia. Yeah. Guy
Amefurahia.
amefurahia. Amemtengenezea sherehe. Are we together? It means David is excited with the work Abner is doing. In short, Abner is doing God's will. Abner is doing God's work. Kenyans are very funny. Siku hizi wanasema somebody is doing God's work. Isaac is doing good God work, God's work. Ukitaka Wakenya wakwambie you are doing God's work, anzia kuongea vitu against the president. They believe you are being used of God. Are you together? Now, David is happy and he made a feast. Who is in charge of the armies of David? Abner is in charge of the armies of Ishbosheth, the son of Saul. But there is a man called Joab. He is in charge of the armies of David. Sitaki kuwatupa. Kuna Abner, msimamishi wa jeshi ya Sauli. Kuna Joab, msimamishi wa jeshi la Daudi. Are we together? Na Daudi amefurahishwa sana na amri jeshi wa nyumba ya Sauli. Kwa sababu gani? Anajialign na mapenzi ya Mungu. Are we together? Anajialign na mapenzi ya Mungu. So David akamtengenezea sherehe wakati alipokuja na the 20 men, na David akimrequest, niletee mke wangu Mikal, anakimbia anamletea. Yes. Daudi anaona aya ya. This man is good. And Abner said unto David, I will arise and go, and I will gather all Israel to my lord the king, that they may make league with thee, and that thou mayest reign over all that thine heart desireth. And David sent Abner away, and he went in peace. He went in, meaning him and David are one. But let's check something here. And behold, the servant of David, do you see? The servant of David, Joab, and Joab came from pursuing troop. Wametoka vitani. And brought in a great spoil. Wakakuja na mawindo with them. But Abner was not with David in Hebron, for he had sent him away, and he was gone in peace. Let's keep on going. When Joab and all the host that was with him were come, they told Joab, saying, Abner the son of Ner came to the king, and he had sent him away, and he is gone in. Understand that he is gone in peace. Then Joab came to the king and said, What hast thou done? So kulingana na Joab, mfalme amefanya makosa ama hajafanya makosa? Abner alikuja kwa Daudi kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu, si ndio? Lakini hapa ni nani hayuko? Hapa Joab is not interested na mapenzi ya Mungu ama furaha ya Daudi. Ni mtazamo wake, vile anaona ndivyo kunapaswa kufanya, na ndiposa katika mtazamo wake anasema Daudi anauliza, umefanya nini? Then Joab came to the king and said, what hast thou done? In other words, he is questioning the decision of the king. He was given a privilege to serve as the commander in chief. But he is questioning the decision of the king. He is not aligning himself to the heart of the king.
If the king has allowed this, let me also embrace it. Tukitaka kukaa vyema katika kanisa la Kristo, lazima tupokee moyo wake. Mitazamo yetu tuweke kando, kwa sababu tutakapotazama watu na mitazamo yetu tutawahukumu vibaya. Lakini tutakapowatazama na vile Yesu anatawatazama, tutaweza kuishi na wao. Yesterday we had a testimony with my wife here. A sister who had issue with the father, they parted ways, and the daughter deleted the numbers of the father, and for many years they could not communicate. And one day, by the grace of God, I wanted to engage his father somehow in a business. So I called her, can you please assist me with the number of your father? To my surprise, she said, I don't have my father's number. I was, what? Why? Our lines crossed. We no longer talk with my father. Yeah? I came to realize he has been treating me as if I'm not one of his child. So mimi nilifutanga namba zake, hatuongeangi hatu. Nilimuuliza swali moja. Did you do that in wisdom or in foolishness? Ulifanya hivyo kwa hekima ama kwa ujinga? Kufuta namba. Nikamuuliza, if today your father dies, mtu wa kutengeneza WhatsApp group wa kwanza ni nani? Ni wewe. Na kuandika marafiki wako kuambia, my dad has departed, so now help me to prepare a big send off to the man who you never even had his number. You know that is madness. So nilipojaribu kumwongelesha akaniambia, Pastor, who are you to tell me how to relate with my father? To challenge how I should relate with my father. I don't want him. Let him just be with his sons. Mimi nilijitoa. So, lakini jana akatushuhudia akatuambia, maisha iliendelea na nikawa hatuongei na baba, lakini nikawa na machungu. Kitu kidogo kananikasirisha na waka kama mtu ambaye yaani kama kosa kandogo hivi akifanyiwa anasikia atararua mtu, ataua mtu. So siku moja akaamua kuenda kuona counselor. Counselor akamsikiza, akamuuliza, kwenu kuna mtu amewahi toka wazimu? Akamuuliza kwa nini? Kwa sababu watu wakiongea hivi unaongea wanakuanga karibu na line ya kutoka wazimu. Ni nini ukikumbuka inakuchoma na inakufanya ulie? Akafikiria akamwambia, vile tulikosana na baba. Counselor akamwambia, hapo ndio shida iko. Hapo ndio. Sasa nitafanya aje? Kabla hamjakosana na baba ulikuwa unamfanyia aje? Every week nilikuwa namtumia tu pesa weekend, anatokea ka market kwa wazee wengine namtumia 300, anakunywa kachai, anasikia vizuri. Huyu mzee akamwambia, itabidi ufanye hivi. Kumsamehea ni kumaanisha urudi vyenye ulikuwa unamfanyia kabla hamjakosana. Nitaweza kufanya aje? Hata sina namba yake. Omba namba yake. Ilibidi aombe mtu mwingine namba ya baba yake. Akaomba namba ya baba yake. Akamuuliza, sasa nitampigiaje? Ni miaka mingi hatujaongea. Mwongelesha. Akampigia. Dadi, uko aje? Niko salama. Finally umenikumbuka. Mtoto wangu ni miaka mingi hatujaongea. Baba, sasa nataka uhusiano wetu urudi. Sasa uko wapi? Niko market. Acha nikutumie kachai kidogo ukunywe na wazee. Yeye mzee akafurahia. Akatuambia hiyo usiku alipoenda nyumbani, alikuwa amekosa usingizi for 5 months. Hiyo usiku alilala. Hakunishuhudia peke yangu, we were with her. Alilala. Na hata jana tukiwa akasema sasa hiyo imekuwa mtindo wake.
Akikaa anapigia babake, yeye anamwambia nimekuwekea soo mbili, ukitokezea kunywa kasichana. Kwa sababu mzee alifanya kazi kukusomesha ukapata kazi, alafu shetani anakuweka kimoyo hata ujidisconnect naye, ni kama hakukusaidia sana, si ndio? Hapana, no, Joab aliishi karibu na mfalme, lakini ajifundishi moyo wa mfalme. And this is a very serious sickness. Hii ni zaidi ya kansa. Na ndiposa anasema hata mtoto ambaye alibaki na baba hajawahi chukua wakati kujifundisha moyo wa nani? Wa baba. Kwa sababu baba anaporaki mtoto kwa furaha na mahanja, hata pia mtoto anapaswa au awe na moyo huo. Sasa angalia Daudi, Joab, Daudi Abner alipokuja alimfanyia sherehe. Ni kweli alimfanyia sherehe. Lakini Joab alipokuja anauliza, then Joab came to the king and said, what hast thou done? He is questioning. He is not okay with the deeds of David towards Abner. He is doubting. He is like, what you've done is wrong. You shouldn't have done that. This is not the man to be received in peace. This is the man to be cut into pieces. Why do you receive this man? So to Abner, to Joab, Abner is not someone to be trusted, not someone to be shown grace, not someone to be listened to. And that is why he is questioning the king. Behold, Abner came to thee. Why is it that thou hast sent him away? And he is quite gone. Thou knowest Abner the son of Ner, that he came to deceive thee. Nani anaongea? Joab. Anaambia Daudi aje? Abner amekuja kukudanga.
Kudanganya.
So Daudi anapaswa asisikize Mungu, asikize nani? Joab. That he came to deceive thee, and to know thy going out and thy coming in, and to know all that thou doest. Let's keep going. And when Joab was come out from David, he sent messengers after Abner. Daudi anajua. Daudi anajua. Anakope ametumana messenger, which brought him again from the well of Sirah. But David knew it not. Verse 27, let's read together.
And when Abner was returned to Hebron, Joab took him aside in the gate to speak with him quietly, and smote him there under the fig tree that he died, for the blood of Asahel his brother.
Now listen to me. What has Joab done? He has murdered Abner. The Abner that David is making what? A party for him. Si ndio? Yaani Daudi anamraki, anamuona, anamwambia karibu sana, karibu sana. Mungu amekusaidia ukagundua Israeli inapaswa kuwa pamoja. Mtu huyo Joab anamwangalia, anaona huyo ni adui. Na kwa sababu mfalme haja act, mimi nita act. So amemfuata na akamuua. Twende mbele kidogo. Okay, ni wapi hapo nimeona kuna mahali sijasoma. And that's one when David heard it, he said, Hi.
And my kingdom are.
Let's read.
And afterward, when David heard it, he said, I and my kingdom are guiltless before the Lord forever from the blood of Abner the son of Ner.
So who is guilty? Joab. Joab is guilty. What about David and his kingdom?
We are not
We are guiltless. Continue. Let it rest on the head of Joab and all his father's house.
on the head of
Let there not fail from the house of Joab one that an issue.
that is unless
Hii ni baraka ama ni laana? Asikosekane mtu wa kutoka nyumba ya Joab atakayekuwa anatokwa na damu, iwe ni kwa mapua, kwa masikio, katika sehemu zote. Kuwe kuna mtu katika nyumba ya Joab anayetokwa tokwa na damu pasipo hata sababu, damu tu inamtoka.
Anasema nini? Or that is a leper, asikosekane mtu mkoma katika uzao wa Joab. Another thing, or that leaneth on a staff, ama kiwete, mtu anaweza kujitembeza mpaka ajishikilie kwa kakitu, asikose katika hiyo nyumba.
Or that falleth on the sword.
Or that falleth on a sword, ama mtu ambaye hata hakuko kwa vita, unatembea tu barabarani, mwenda wazimu tu anakuangalia, anasikia roho akimwambia dunga hii, kwa sababu hii iko na laana kwamba familia yao pasikose mtu wa kukufa na upanga. Asikosekane mtu wa kuuliwa na upanga. All that lacketh bread. Familia ya Job kuna watu wamejituma kwa biashara, lakini hamta succeed kwa sababu kuna laana ya mkose nini? Mkate, mkate, mkate. Haya mambo yote yalipata mtu ambaye alikaa mfalme, lakini hajajifundisha moyo wa mfalme. Geukia mwenzako umwambie ni vibaya kukaa kanisani bila kujifundisha moyo wa mwenye kanisa.
Ni vibaya kukaa kanisani bila kujifundisha moyo wa Mungu.
You don't care about the heart of Jesus. You don't know how expensive the church is. You don't know the cost. Vile ilibidi amwage damu yake ili anunue kanisa. And David said to Joab and to all the people that were with him, rend your clothes and guide you with the sackcloth and mourn before Abner. And the King David himself followed the bearer. Listen. Joab, nafasi aliyotunukiwa ya kukaa karibu na Daudi, alifanya moyo wa Daudi ustarehe ama uumie? Yes. Uri umuriganiritie no uguo kwithira wi kanisa-ini utumaga nkoro ya Jesu ikara na nkatho na nkanya kana ukara wi miguraria. Ariria mtu Jacob, ariria mtu na agucokerie ethugania akarae mwiragia nkoro ya Jesu ka akarae miguraragia. No muntu ae ikanya ga gukara hakuhi na munene, lakini aticikithia nkoro ya munene. Yani abatere menya kwija akaigua atiri ati Joabu no Abana no kari aja na Daudi o murugira i kiatho akauga ai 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 ageta kuria munene ndio kuria mathuganire jakwa ndirathuganagia Abana no kuragwo ni ataraigua umuthithiria kiatho. Daudi akamwira ni sawasawa amwira akethire na wiri akauga ng'ethero itukaba kwithire no tugwatuika iniethire undi ni muthithiria i bobo na bobo, lakini no tuigwethera na ndi kuona kanya ga gucindana riu ringi eja inyuti nkamukaribisha. Lakini aliishi katika karibu na Daudi pasipo kujifundisha moyo wa Daudi. Ni makosa sana kukaa kanisani pasipo kuchunguza moyo tulio nao ni moyo wa Kristo ama ni moyo wa shetani. What should I say? Inawezekana uishi kanisani na moyo wa mpinga Kristo. It is possible. Uishi kanisani na moyo wa kupinga pinga Kristo. Just like the elder son who remained with the father and he thought he was serving the father. Even Abner, even Joab thought he was serving King David, but he was not serving King David. Because you cannot serve King David and get all these curses. He got all these curses because he thought he was serving David, but he was serving himself. He was questioning what David was doing. He was questioning the benevolence of David. He was questioning the kindness of David. He was not okay with David throwing a party for the people he considered enemies. Na maandiko inatuambia kwa nini alifanya hivyo. Inasema ni wapi tumeruka? Ni kwa sababu Abner alikuwa ameua ndugu yake Joab siku ambazo zilikuwa zimepita. Lakini nataka niwaonyeshe kitu, niwaambie kitu.
Ni katika misingi gani Abana aliua ndugu yake Joabu? Joabu walikutana na Abana, kila mtu akiwa na jeshi yake. Sinakwambia hii ni watu, ni familia moja. Joabu na Abana wakakaa chini, wakaambiana acha tu hao majamaa wapimane nguvu, waingie kwa vita, wacharazane, tuone vyenye kutatokezea. So wakaamuka wakapigana, ambaye haikuwa mapenzi ya Mungu. Wakapigana. Joabu alikuwa na kakijana ambapo kalikuwa kana mwendo wa tofauti na wengine. Mwendo wake wa kuendesha farasi ulikuwa tofauti na wengine. So ako akakuendea ndugu wako kana ntuba kare yako kejera kauthuthura Abana au akarinde na Joab kaua uri bange bakiuraga bethima na inya na Katharina na ndakashiri kare yao ndienda kuthima mukuru uyu kamunguthura Joab Abana aruta ntigirie amatuka kengana nwe Abana akagarukira akera atiri itungi ugacwiri karienu butindanie naye nĩ rika rĩenu ũnite rika rĩenu itu kamwĩra narua mbere riũa rĩthũa nkathirania nawe amwĩra itu ndoa mũrwĩre jwaku ũtĩjũmba itu coka ndamwerenca coka kauga ama na ama ũrĩa Mũrungu ũmwe atũraga Abana narua ũgakua. Maandĩko yariuga Abana arĩta rũciũ itumo arĩcokia na nyama ka muntu aja into bia kiu bionthe biauma koragirwe gakanitu na rĩrĩa ndeto ĩu ĩkinyire gagũkua na ni araigua kũngũĩ mũno na no augĩte andũ ibathimane inya Joabu araigua kũngũĩ mũno na ndĩ ũntũ bũbwara gwĩka nkorone kinya gwatuĩka Abana nakwenda kuleta Isiraeli yathwa Daudi na ngocere miaka fulani ĩthiri kau no ndĩ waima noragere Abana lakini no Daudi aramwira irumi bibi biothe bithithia atia bikuthingate no ntu wayo kanya gokarania nani utacitana ngoro yakwa. Wacha tuombe. Tunakushukuru Mungu. Tunaomba tunapoishi katika kanisa yako tusiishi na mioyo yetu, tujifundishe moyo wa Kristo. Baba wa ajabu, tunapojifundisha moyo wa Kristo tuko na uwezo wa kuishi na furaha na kuishi na watu wote pasipo kuwahukumu, pasipo kuwaongelesha vibaya. Baba wa ajabu, asubuhi ya leo tunakuomba ukatusaidie, tupokee moyo wako siku zote, tupime mioyo inayodhihirika ndani yetu, kama ni moyo wa Kristo. Kama si moyo wa Kristo, tuwe wepesi wa kuwa na toba. Kama si moyo unaoambatana na kazi ya Kristo, tunakuwa na moyo wa toba. Tunaomba Bwana tusije tukaishi tumeshikamana na kugandamizwa na mioyo yetu, tusitumie mawazo yetu kukutumikia, bali tupokee neema, tupokee kibali cha kupokea moyo wako, ili tujiachilie katika kutiririka kulingana na moyo wa mwenye kanisa. Ewe uliofia kanisa, ewe uliotakasa kanisa, ewe uliyesema hautaacha kanisa, ewe uliyetufanya viungo katika kanisa, tunaomba tufahamu moyo wako, tujifundishe moyo wako siku zote. Wacha siku zote siwe ni siku ya kujifundisha moyo wako. Tusiishi na mioyo yetu, tusitumike na shetani, tusiweke ubaguzi, tusiweke mipaka, bali tuwakumbatie wote kwa upendo wa Kristo. We give you thanks and we give you all the praises. We honor you, Lord, and we lift you. We exalt you and we celebrate you. In the name of Jesus. Inua hiyo mikono juu. Ambia Mungu nisaidie kupokea moyo wako. Nisiishi kama mwana ambaye alibaki na baba na hakuchukua hata nafasi ya kujifundisha moyo wa baba. Naomba Bwana nikae karibu na kanisa, nijifundishe moyo wa kanisa. Nisiishi kama mke wa Daudi Mikali, ambaye ijapokuwa ameoleka na Daudi angali anaishi kama binti ya Sauli. Nataka niishi kama mke wa Daudi katika siku zangu zote. Utukufu na heshima ni zako, uliyeketi mahali palipoinuka kwa utukufu na sifa za jina lako. We give you thanks and we give you all the praises. Be lifted and be exalted, mighty God. We bless you, we exalt you. Negative five. We give you thanks and we give you all the praises in the name of Jesus. You are lifted, you are exalted in the name of Jesus.